Hakikisha unabariki mtoto wako. Nena, nena mema, nena, tamka mafanikio, bariki mtoto wako ya kimwili na ya kiroho, bariki. Watu wa zamani walibariki watoto wao. Sasa wewe masikini, kwa kuwa si muombaji, hata uhusiano na Mungu huna, fikiria mwenyewe mara ngapi umemlaani mtoto wako, mara ngapi unapandwa hasira ya kijinga, unatamka mambo mabaya kwa mtoto, unakumbuka? Kwa hivyo ulivyo wewe na hutaolewa, halafu mtoto unaona anakawia kuolewa, unashangaa kwa nini anakawia kuolewa. Ulitamka. Mwangalie sura lake, si nani atamuoa. Mbona unamloga mtoto wako mwenyewe? Tamka baraka kwa mtoto wako. Ita mtoto wako alafu umbariki. Nena, tamka, watamkie baraka. Unapomtamkia baraka, mtoto anaishi kwenye zile baraka, anaishi akiona kwamba tayari amebarikiwa zile baraka ambazo ametamkiwa na baba na mama, na akiona kweli ametamkiwa na Mungu wa mbinguni, anataka nini? Wazazi, tuombe zaidi. Maombi yangetuunganisha familia. Tunasoma katika kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 520. Katika kila familia panatakiwa pawepo muda uliopangwa kwa ajili ya ibada ya asubuhi na ibada ya jioni. Wazazi wawakusanye watoto wao, kuwazunguka mbele yao kabla ya kifungua kinywa, kumshukuru Baba wa mbinguni kwa ulinzi wake wakati wa usiku na kumwomba msaada wa uongozi wake na ulinzi wakati wa mchana. Inafaa kiasi gani inapofika jioni pia wazazi wawakusanye watoto wao waje mbele za Mungu na kumshukuru Mungu kwa baraka ya siku zilizopita, siku iliyopita. Kanuni hii ikifuatwa kwa uaminifu pamoja na baraka nyingi zinazopatikana, familia zetu zitakuwa na umoja wa pekee. Kwa watoto, uzoefu huo utadumu katika kumbukumbu zao hadi wanapokuwa watu wazima. Siku moja nyumbani tukatembelewa na mgeni wa ghafla. Tukamwambia, mbona hujasema kwamba unakuja? Anasema, nimekumbuka zile fellowship za Ijumaa. Sisi kwetu fellowship za Ijumaa tamu sana. Tunaimba. Mtoto mdogo akiona baba amesimama alafu anaimba mwenyewe wimbo wake. Wimbo sijui mwenyewe alijifunza akiwa mvulana huko. Huyu mtoto humu ndani hautoki. Mama amesimama na yeye anaimba. Alafu watoto, ibada hiyo watoto inawakaa, na ndio pale Biblia inaposema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hiyo ndiyo maana yake. Hata akienda kando atakumbuka zile ibada, atarudi.